And this boy. Can you choose who you choose?
Who handsome?
No.
Who handsome?
Yeah.
You and this guy.
Yeah.
Who handsome?
Yeah.
If I just marry one guy, I marry who?
Yeah.
No, I die.
E bana, hii hapa ni Tikibongo TV na mimi naitwa RFS. Leo nimekutana na mashabiki, shabiki mmoja wa Simba lakini pia mwingine wa Young African, Yanga Pacome wa Mchongo pamoja na Malaika wa Simba. Sasa leo nataka kujua jambo moja, kwa nini mashabiki wa Yanga huwa ni wanapenda sana ugomvi baada ya labda kupoteza katika mchezo au kuwa tunasona matokeo mazuri. Nipo na shabiki wa Yanga hapa, lakini pia ninaye Malaika wa Simba, nipo na Pacome wa Mchongo. Inakuwaje?
I say niko poa.
Kama kawaida Sana eh?
Yani fresh kabisa. Yes.
E bana, kuna uwaga, kuna vurugu sana Yanga baada labda kutopata matokeo. Tunaona Yanga alitoa sare na MC Alger, lakini vurugu zikawa nyingi kwamba hakufuzu kwenye robo fainali. Wewe ulikuwa ni miongoni mwa watu kufanyiwa vurugu. Hii kwa mashabiki wa Yanga inakuwa ni namna gani?
Nilichojifunza mashabiki wa Yanga wengi ni kizazi cha plastiki.
Kwa nini unasema?
Sawa, kizazi cha plastiki ni kizazi ambacho kinajiona wao wana nguvu, wao wenye akili, wao wana kila kitu. Ndo hawa tuliokuwa nao sasa hivi. Kwa hiyo kizazi cha plastiki ndio chenye shida. Lakini kizazi kilichopita, kizazi ambacho chetu sisi, tunajua nini maana neno Simba na Yanga. Tunajua maana ya utani wa jadi. Lakini vizazi hivi vya plastiki hawajui neno utani wa jadi. Na ndio maana unajikuta wanaingia katika uwanja wana miemko.
Ndio.
Yaani wao wanaishi kwa miemko kwamba sisi tunaenda kushinda. Lakini baada ya kushindwa hawajui kwamba baada ya kushindwa tutakuwa katika hali gani. Hicho ni kitu kwamba mashabiki wa Yanga wengi hawalifahamu. Na ndio maana unaona kwamba mechi zao nyingi sana wanaanzisha vurugu. Nyingi sana wanaanzisha vurugu. Na hii vurugu, mechi ya MC Alger sio mechi ya kwanza. Mimi na kumbukumbu yangu ni mechi ambayo kwamba nilifanya vurugu sana. Sawa. Wewe nadhani kwamba Tikibongo akubatika kunioji mechi dhidi ya Al Hilal.
Yeah.
Sumanduli, Yanga alikufa goli 2-0.
Yanga alikufa goli 2 hiyo.
Mimi Malaika wa Simba alinifanyia vurugu mpaka niliumia. Sawa. Na nadhani kwa media nyingi na Tanzania nzima waliona.
Okay,
na pia ipo sawa. Na haya yote ni kwa ajili ukiwauliza shida ni nini? Shida ni kwa sababu ya miemko, lakini pia akili zao. Mashabiki wengi wa Yanga ni vijana ambao wanajiamini au kujiona kwao wao ni bora kuliko watu wengine wote. Kwa hiyo sasa wanapoingia katika mchezo wa mpira wao basi wanajiona bora kuanzia wa mashabiki mpaka kule ndani wala wachezaji wanajiona wao pia ni bora. Kwa hiyo wakifungwa, mwisho wa siku ule ubora unaisha, inaonekana kwamba wao wamefanywa hujuma na nani? Na watu wa Simba Sports Club. Kwa hiyo kumbe sio.
sio,
Na ndio maana unaona mara nyingi sana mchezo ukichezwa Yanga, mashabiki wa Simba wanapigwa. Mechi ya MC Alger, mimi wewe ulikuwepo, nilifanywa vurugu tena sana. Bahati nzuri Mungu alinisaidia, lakini vurugu ilikuwa ni kubwa. Sawa. Lakini baada hapo tumeona kama na mwingine hapo kafanya vurugu kapigwa, alipigwa anaitwa Ndonya, hadi aliumizwa, damu ilikuwa nyingi sana. Wewe kabisa ulishuhudia.
Yeah.
Haya yote yanaendelea kwa sababu gani? Kwamba tuwakae wajue mashabiki wa Yanga na viongozi wao wote. Huu ni muda umefika, viongozi Ali Kamwe pamoja na engineer, sawa, ni muda wa kufika wa kukaa kukemea. Wakemee kiuhalisia, wakemee mashabiki zao, wawaambie mpira sio ngumi, mpira sio panga kukatana mapanga, mpira ni mchezo wa mdomoni, mpira mchezo wa mguuni, kwamba tukishindwa kuwafunga basi tujiandae kuchekwa. Yaani lazima wajue mashabiki wa Yanga kwamba mechi yoyote wanapocheza lazima mtani yupo.
Ndio.
Na mtani wake ni Simba Sports Club.
Yeah.
Kwa hiyo anapocheza acheze, hakikisha ashinde.
Ndio.
Yaani pale atakapotoa hata sare tayari Simba Sports Club mtani wake yeye anaingia katika njia moja tu ya kumzomea na kumcheka.
Okay, wewe unaona mashabiki wa Yanga tatizo ni nini? Miemko, si ndio?
Tatizo lao ni miemko, ni kizazi cha plastiki, kwamba kisaikolojia mashabiki wa Yanga wengi hawako sawa, wana tatizo la ubongo. Ubongo wao umejaa ushujaa, kumbe ushujaa ambao usiokuwa na kitu.
Okay, sawa. Bana, ninaye pia mwingine ambaye ni Pacome wa Mchongo. Pacome, nadhani umemsikia vizuri sana Malaika wa Simba, si ndio?
Nimemsikia lakini najaribu kukubaliana naye kwa baadhi ya maeneo. Mimi naweza nikasema kwamba sio tu mashabiki wa Yanga, ila mashabiki wowote ambaye anaweza akafikiria kwenda kumpiga mwenzake kiwanjani, huyo ni mtu aliyokosa adabu, aliyokosa mafunzo ya wazazi wake vizuri.
Lakini anakosa uzalendo kwa sababu mpira sio mchezo wa kupigana. Usije ukawa
Lakini mashabiki wa Yanga ndio huwa wanaongoza sana kuwapiga wa mashabiki wa Simba.
Hapana, najua tunaongea hapa kwa ajili ya kwamba ni mambo ya kuleta ile chachu ya kuzungumza, lakini tabia za kupigana zipo. Mimi mwenyewe zishanikuta, nishakutana na washabiki wa Simba ambao wanataka kuleta fujo.
Nataka kupiga hiyo.
Kabisa. Tukitaka tukubali au tu address hiki kitu, tusiseme mashabiki wa Simba wala tusiseme mashabiki wa Yanga, ni watu wa Tanzania wasiokuwa na upeo ambao mimi nimeshakutana nao. Mimi hiki kitu niliwahi kutaka kukiaddress kipindi fulani, lakini nikaona ngoja nikiache. Mimi nishawahi kukutana na mtu mmoja hapa kwenye uwanja wa KMC, alinichenchia sana kwa sababu nimeenda kwenye mechi, anasema ni mechi ya Simba, wakati mimi nimeenda kuangalia mpira. Na hiyo clip bahati nzuri ipo kwenye baadhi ya station, naiangaliaga sana yule mtu. Na yule mtu nakutana naye sana, mara nyingi nikutana naye ananitukana. Kwa hiyo kama tukizungumza katika ile mihemko, tunaweza kusema mashabiki wa Yanga, mashabiki wa Simba, lakini tukitaka tulijenge hili jambo vizuri, tuwazungumzie mashabiki wowote wasiokuwa na nidhamu. Shabiki awe wa Yanga, awe wa Simba, awe wa Mtibwa, awe wa timu yoyote, lakini kama nidhamu yako inakwambia uende ukampige Mtanzania mwenzako kwa sababu tu yeye yuko Simba au yuko Yanga, hilo ni tatizo, bila kuangalia kwamba huyu ni mshabiki wa Yanga au mshabiki wa Simba. Sasa japo kwa mwenzangu hapa amejaribu kueleza sababu ni mshabiki wa Simba, lakini mimi nataka niliaddress hiki kitu kwa sababu mimi katika kitu kinanitia uoga.
Anatetea upande wake huku.
Kwa maana najua anaelewa. Mimi hakuna siku naogopa kama mimi na watoto wangu natamani kwenda nao sana uwanjani. Na mtoto wangu mmoja ni Simba, mmoja ni Yanga. Na mtoto wangu mmoja anaitwa Imran Ali Maftah, afu kuna mtoto wangu mwingine anaitwa Ayan Zayan Ali Maftah. Sasa hao mmoja ni Yanga na mmoja ni Simba. Bahati nzuri wako Mwanza, ila wakija hapa likizo huwa natamaniki kwenda nao uwanjani. Lakini hakuna kitu nakiogopa kama nikafika pale uwanjani nikakuta mtu akanipiga pengine, au akampiga mtoto wangu, au akampiga hata ubwana mbele ya watoto wangu. Hakuna kitu nakiogopa kama hicho. Kwa hiyo mimi katika kuaddress hili swala naliaddress kama kwamba mtu yoyote mwenye akili mbaya ya kwenda kumpiga mwenzake uwanjani, huyo ni mtu mwenda wazimu na anatakiwa awe majitu kama haya aliyoshiba shiba. Unaona kama huyu jamaa anashiba shiba.
Kashiba,
Ndio muda mwingine vidali hawa. Mara nyingine hawa ndio wanaotunyanyasa uwanjani, watu kama hawa. Akitoka huko kashakula maharage yake, kashiba vizuri, anakuja anatishia watu, vidali hawa hapa. Kwa hiyo hawa bwana anapelekea nani Yanga, lakini tukizungumza katika uhalisia, tukisimama katika neutral line kwamba mshabiki yoyote ambaye aleta fujo sio mshabiki mzuri na anatukosea sisi kama washabiki. Lakini vile vile hawa watu wenye matumbo kama hao, unaona huyu jamaa tumbo hili kidali, hawa ndio wanaofanya vurugu hawa. Mtu kama mimi, watu kama sisi, kama ni kina Ally Kamwe, ni watu wa kawaida sisi Waswahili.
Sawa sawa, lakini sasa ni mashabiki mmoja wa Yanga alionekana akimpiga Dr. Mo kofi. Tena alikuwa anahojiwa kama hivi tunafanya mahojiano hapa, akapigwa kofi, na hiyo kesi tayari ipo mahakamani, na yule ni mshabiki wa Yanga, ndio maana wengi wanasema mashabiki wa Yanga ndio wanaongoza kwa ugomvi. Lakini pia huyu hapa Malaika wa Simba aliwahi kupigwa na alama hii hapa, alipasuka hapa, ni mashabiki wa Yanga pia walimpiga. Lakini siku hiyo hiyo ya mechi ya MC Alger pia kuna mwingine alipigwa mshabiki wa Simba kwenye kolomeo hapa, akawa anavuja damu. Ni mashabiki wa Yanga sana kwenye mechi zao ndio wanaonekana kwamba wasipokuwa na matokeo mazuri huwa wanaanzisha vurugu. Hii ni kwa nini?
Niseme tu kwa mfano aliyempiga Dr. Mo, kwanza namuomba Dr. Mo amsamehe yule bwana, lakini iwe ni fundisho kwamba watu wasifanye. Kwa kweli kwenye swali hilo, kwa kweli mimi sitaweza kutetea Yanga au Simba. Kwa kweli hilo linanigusa mimi moja kwa moja, kwa sababu mimi nina ndugu zangu, hao wote wakina Malaika ni ndugu zangu. Mimi akipigwa Malaika, akipigwa Shetani, akipigwa Uchebe, akipigwa yoyote wa Simba au Yanga, mi kwangu itaniuma. Kwa hiyo kwenye hilo mi nasema mtu yoyote ambaye ni shabiki wa mpira mwenye ukosefu wa nidhamu, waweza kuvunja kiti au kumpiga mwenzako uwanjani, usije huko, hatuendi kupigana sisi. Utani wa jadi, msingi wa utani wa jadi. Na mimi na huyu bwana ndugu yangu hapa tumewahi kuonyesha uhalisia. Nafikiri sisi ndio watu wa kwanza kuwa ni watani wa jadi, na tunaweza tukazunguka wote tukafanya media tour kama hivi Tikibongo, mnatuhoji, tuko pamoja, hatuna matatizo. Tukimaliza hapa tunafikiria tunapata wapi hela tena. Kama bosi una hela hapa tugee kabisa.
Usijali, mnaokota.
Kama mna nani una hela tunani au
Lakini bila kusahau hadi tunafika hapa tumetoka Global na pia watani.
Tumeenda kuzungumzia soka la utani. Sawa. Kwa hiyo tumetoka Global na pia tukaenda kwa Mnyasa. Kwa hiyo kila sehemu tunaenda tukiwa utani.
Kwa hiyo ni fundisho kwa watu ambao wanapenda sana kugombana, yani kupigana uwanjani.
Yaani kweli, yaani watu wa Yanga kwanza, mimi na base sana wa Yanga sababu kwamba ngoja, ngoja.
Sema mashabiki.
Mashabiki.
Sema mashabiki.
Okay, basi mashabiki, lakini hasa mashabiki wa Yanga.
Futa kauli.
Sawa, mashabiki. Hasa mashabiki wa Yanga. Sawa, ifike pahala. Ifike pahala. Ifike pahala waache kwenda uwanjani wakiwa wamebeba visungula.
Okay, sawa. Sasa kuna jambo lingine nataka niwaulize, tunaelekea katika michezo ya ligi kuu NBC Tanzania hapa ambapo Tabora United anamkaribisha Simba Sports Club kule mkoani Tabora katika dimba la Ali Hassan Mwinyi. Je, Pacome, wewe unaona Simba atapokea kichapo kama Yanga alivyopokea kichapo kwa Tabora?
Yaani huwezi ukauliza makofi polisi. Lazima apokee kichapo.
Kwa sababu Tabora anaonekana ndio mbabe wa wakubwa kwa sababu amempiga Azam goli 2-1, lakini pia Yanga amekula goli 3-1. Simba je, ataingia katika hilo kundi?
Ndugu mwandishi, hilo sio swali. Why are you cutting cross my interview? Hapo kama umepita katikati ya interview wangu, unaweza kukupiga hata kibao.
Kwa nini?
Lazima aloe. Magoli mawili analoa. Tabora sio watu wa mchezo mchezo. Kwa hiyo atampiga Simba na tunaamini atapigwa vizuri, na sisi mimi nitakuwa upande wa
Tabora.
Siku hiyo Nitaenda Tabora pale.
Simba hiyo siku anakufa.
Mimi na ndugu zangu pale Tabora, wakina Shehando, wakina nani, kwa kulala sikosi. Huyu bwana ndio kamlaza hata kwenye mtaro. Lakini tutahakikisha sisi tunafika pale. Mimi na huyu bwana nitabeba mzobe mzobe, najua nauli ana, nitamlipia. Tabora hapo sio mbali.
Okay, sawa. Na Imani Malaika umemsikia vizuri Pacome wa Mchongo bana, anasema kwamba Simba kivyovyote atapokea kipigo tena goli 2, si ndio Pacome?
Goli 2.
Goli 2-0 dhidi ya Tabora, maana Tabora ndio atakuwa mbabe wa wakubwa, si ndio? Lakini mara ya kwanza ulimnyoa kama sio goli 4. Je, unazungumziaje huo mchezo?
Na ni mchezo ambao na pia tunaenda kuendeleza mchezo kwamba tulimfunga goli 4-0, sawa. Na safari hii naenda kuposa pale. Kuna mke ambaye nimeandaliwa. Labda Na mke nimeandaliwa pale.
Mke gani huyo?
Anaitwa Christina.
Semaje?
Yes. Abu yule kwamba nimeandaliwa Christina kwamba nikampose. Kwa hiyo Malaika wa Simba anatangaza rasmi kwamba naenda kumposa Christina. Baada ya mechi kumalizika, Christina atakuwa rasmi mke wangu mimi Malaika wa Simba. Kwa hiyo wafahamu Christina alipo na huyu Pacome Mchongo naye pia atakuwa miongoni mwa msafara mwa kunishikilia lile shela la Christina wakati namposa.
Kwa hiyo Simba wewe unashinda hiyo mechi.
Sio kushinda peke yake, naenda kushinda kwa kishindo. Maana kuna kushinda, unaweza kushinda kwa njaa. Mimi naenda kushinda kwa kishindo.
Okay, lakini kabla ya mechi yako Jumamosi atakuwa mtani wako yuko dimbani, si ndio? Atakuwa anacheza na Kagera. Je, hiyo mechi unaona Yanga atatoboa au bado unga unga mwana?
Kutoboa kwa Yanga ameshazoea. Huwa anatoboaga masikio ili avae heleni, lakini pia anatoboaga pua ili avae kipuli. Kwa hiyo kwamba Yanga kutoboa ataendelea kutoboa, lakini sio kutoboa kwa kushinda kwa matokeo ya kuchukua pointi 3.
Kwa achukue pointi 3 Yanga.
Pointi 3 hawezi kuchukua.
Kwa nini?
Uwezo wake ni mdogo. Yanga sasa hivi ni sana paguzi tu.
Yanga ni sawa?
Sana paguzi.
Kwa nini paguzi?
Paguzi kwa maana aelewe aende wapi? Yanga ni sawa na mwanaume aliyoachika ghafla na mkewe.
Kwa nini unasema hivyo Malaika, unanichanganya?
Mwanaume yote ambaye kaachika ghafla na mkewe, ina maana yeye hakujiandaa kuachika. Kwa hiyo akili yake na saikolojia yake mpaka sasa hivi Yanga haiko sawa. Kwa hiyo ina maana pale sasa hivi alipo pale, kila mmoja akiingia pale anachukua pointi 3 unaonekana naye.
Kwa Yanga hiyo mechi ya toboi.
Atatoboa masikio avae heleni.
Lakini ashindi mechi.
Kushinda atashinda na njaa. Lakini kushinda pointi 3 hawezi kuchukua. Yaani pointi 3 kuchukua hawezi. Kushinda anashinda na njaa, ni kawaida yake, anashinda na njaa. Lakini pointi 3 hana uwezo wa kuchukua. Na niwahakikishie ndugu wa Tanzania na wana Simba Sports Club wote na wana Yanga wote wajiandae kuingia kwenye matanga tena.
Kwenye Yanga hiyo.
Yaani Yanga wajiandae kuingia kwenye matanga tena, kwamba Yanga naye pia Kagera anakuja nani kumua.
Wewe unataka kuweka wazi kwamba Yanga ni mbovu.
Sio kidogo, kiuhalisia tu hawataki kukubali. Yaani mutake mustake, Yanga ni bado mbovu. Yaani Yanga bado Mbovu.
mbovu.
Wajipange. Na kocha wao Saidi Side Mnyamwezi. Hatujawahi kusikia hata siku moja katika sayari ya soka. Ndugu mwandishi habari na Watanzania, naomba mniambie. Hivi ni lini mlisikia nyinyi kwamba kuna kocha anaitwa Saidi?
Kocha anaitwa
Saidi. Niambie why? No, come here, come here. No, come, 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 come. Come here.
Come Mchina
Yes. Okay.
Mshabiki wa Simba amekutana na ni Mchina ni nani?
Kiuhalisia nilisema kwamba naenda kuposa Naenda kuposa kule nchini Tabora, na Tabora katika miongoni mwa masalio mengi mengi ya shombo shombwe katika nchi hii wako kule shombo shombwe ni wengi, na huyo Christina ndio huyo hapa. Sawa.
Huyo wewe umesema Christina.
Why am I in there?
You are postering this
Why am I in there? Who are you?
Yeah.
What's your name?
Malaika.
My name is Malaika.
Why you touch me? You just ah,
Oh, come on, nimekushika. Touch me. You go touch me.
Is he handsome?
yeah.
Oh, bad face.
You are so handsome.
Eh?
My name is Baobo Baba.
Oh, zipo.
Take. I'll take this.
Toa mkono kwanza.
Oh no.
Choose between me and this boy girl.
Ah, wewe.
Can you choose who you choose?
Who handsome?
Ah, no.
Who handsome?
Yeah.
You and this guy.
Yeah.
Who handsome?
Yeah.
If I just marry one guy, I marry who?
Yes. Yeah.
No, I die.
Oh.
Amesema Kiingereza, amesema mimi. Amesema
Amekukataa.
Amekataa, amekataa, na amekataa.
hapana. Kiingereza hamjui. Kumbe mtangazaji wa Tikibongo hajui Kiingereza.
Ngoja, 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 ngoja.
Amesema kwamba
Ngoja, ndugu waandishi habari, ndugu wa Tanzania, sawa, mmeshuhudia rasmi kwamba malaika wa Simba sasa yule Christina wa kwanza kabisa ajitokeza, huyu hapa mzungu, sawa, na
Wewe ni
amekataa baba.
amenikubali. Lakini sasa huyu baba mchongo kamwambia kwamba ameongea Kiingereza cha blocking, lakini pia kamwambia wewe hauna muonekano, sawa, na ndio
Amekataa, amesema nitake radhi Christina wangu. Sasa hapa mimi namfuata Christina.
amekuwa mwembamba. Mfate.
Mimi namfuata Christina.
Wewe Christina, weka ahadi mbele kwanza hapa Pacome.
Ngoja kwanza, ngoja mimi, ngoja nisipo
Kabla hujamfuata. Kakuchanganya wewe mtoto.
ashanichanganya. Eko, okay.
Aya kucheza sasa nakukataa.
Ngoja, mechi ya Yanga, mechi ya Yanga, mechi ya Yanga. Yanga akishinda, akipata alama hizi tatu hapa dhidi ya KMC siku ya tarehe 1 ni siku ya Jumamosi, natoa ahadi yangu. Nitoe.
Toa ahadi, toa ahadi.
Naisikiliza, mimi nimeweka sikio.
Natoa ahadi yangu.
Sikio hili nasikiliza kwako, sikio hili lingine limekaa huko.
Sawa.
Nakusikiliza.
Naomba wana Yanga wote wachukue shoka. Na lile shoka lile walinoe, alafu baadaye shoka li sawa, wanivue nguo zote, alafu wakate sehemu zangu za siri kupitia shoka, na serikali isiingilie. Haya ni maamuzi yangu.
Tikibongo, hii ndio TV kubwa sasa hivi, na wewe umetoa ahadi hapa. Tutakuja kuitimiza hiyo ahadi.
Sawa.
Yeah.
Ila mimi bwana, ili ile ahadi iwe nani? Mimi sikati hizo sehemu zake zinanuka kwanza.
Wewe utakata sehemu gani?
Mimi nitakata nywele.
Wewe utakata nywele.
Nywele.
Yanga akishinda unakata?
Nakata nywele. Hizo sehemu zake za siri akazitumie.
Malaika ujiandae, yeah.
Kwa sababu huyu bwana sehemu zake za siri hiyo ndio ana UTI wa kutosha. Twende.
Okay. Okay, pamoja sana. Bwana, ulikuwa nami muda wote. Asante kwa wewe ambaye umesha subscribe kupitia YouTube channel yetu tunatumia Tikibongo TV.
Mwanangu mzungu nimetoka mmoja kaniharibia mzungu.
Na mimi naitwa RFest. Nyuma ya kamera anaitwa Bajuni.